Tunaanza na tunaanza kwanza na dossier ya janga za moto usiku donc ya dimanche kuamkia lundi tariki 32 Machi kulionekana janga la moto kwenye Place Mulamba, tunakuwa mu quartier Nyalukemba hapa mjini Bukavu.
Usalama mdogo unasema namna gani? Tena wewe
Mchaina mmoja ambaye ameweza kufariki ndani ya chumba ambako alikuwa ndani ya chumba.
akafariki ndani
Wamoja wanasema alikuwa anatumikisha réchaud alors kulikuwa explosion, akakuwa étouffé mpaka nyumba iliweza kuungua na ameweza kufariki. Bakuba balifika pale, bon na comprendre leo busiku 1h30 samedi kuamkia leo dimanche, kule tunakuwa ngambo za huko Chiriri. Chiriri kulionekana janga la moto ambalo limeweza kuteketeza nyumba nyingi, na kwa sasa bado hatuyakuwa na ripoti yote kamili bila ya ile janga la moto ambayo limeweza kujitokeza. Tunatoa pole kwa wakaaji wa huko Chiriri, zaidi Maître Archimede na wakaaji wote ambao wameweza kupatwa na ile shida. Usiku wa Mungu kuamkia siku ya kwanza, tumekwisha kuyasema. Pabagira tariki 22 kuamkia tariki 21 kuamkia tariki 22 pale pa Mulambula ni quartier Chikera ni quartier Kanoshe, nyumba nyingi zimeweza kushambuliwa na huko Kaero ni Mukasha déjà chef de travaux Kazunguzibwa Nyenyezi Jean Marie Vianney ameweza kuumizwa na nyumba nyingi vitu vingi vimeweza kupelekwa. Usiku wa tariki 24 kuamkia 25 kwenye kata Chai majira ya 2h du matin, watu wenye kumiliki visu, mipanga, mamarto na vitu vingine wameweza kuwaumiza watu kwa kuwanyang'anya vitu vyao kama vile Mumavni, Muhigwa, Kachelewa na Lumbula. Kule tunakuwa mkata Chai, raia wanalalamika huko zaidi. Shirika la raia linaomba viongozi walete usalama kwa wakaaji hao. Tuseme kama pale pa Chikonyi nako kulikuwa maattaques, lakini kuko présumé voleur mwenye aliuawa hii semaine. Tulifata bourgmestre wa Bagira Sumbu Socrate mwenye aliomba wakaaji kuéviter ma justice populaire. Kwenye kata Nyalukemba dimanche asubuhi asubuhi vers 4 heures, majambazi wenye kumiliki silaha waliingia pale kufevere ya chini kukasoko kule muavenue Albert Kayabu, ambako wale wajambazi wameingia ndani ya butiki, walibeba téléphone, walibeba pesa na walibeba maordinateur. Na vijana wale walikuwa wanatafutisha maisha ambao walikuwa waétudiants wamepoteza vitu vyao huko tu kukata Nyalukemba ngambo ya Centre de Santé Croix Rouge Nguba, usiku ya posh kuamkia siku ya Mungu iliyopita, majambazi wamejitokeza na kuwapora wakaji ambao walikuwa wakitoka kazini. Simu za mkononi, pesa zimeweza kupelekwa na majambazi walikuwa na silaha. Huko Mushere nako ko majambazi semaine waliattaquer manyumba zimoja zimoja, kuna watu ambao wameweza kupoteza vitu vyao. Tunaomba viongozi kuangalia comment kurégler question. Panzi, en tout cas insécurité na battre record. Samedi au dimanche, sept maisons visitées, hein, nyumba saba zilishambuliwa na watu wenye kumiliki silaha. Panzi huko tu kwenye station service huko Bizimana en face ya Maison Zeus, kwa wale wanajua kule, Mlio wa risasi ulisikika ma 17h30. Majambazi wamejitokeza na wameweza kupora vitu vya raia. Mtu mmoja amepatwa na risasi na kupelekwa kwenye hospitali. Kiasi kikubwa cha pesa kimepelekwa kwenye ile station. Kusema hali inaendelea kuwa hekaheka huko Panzi tu Avenue Mbeke usiku ya ine kuamkia siku ya tano ya ili juma, nawaza ni tariki 27 Machi, Avenue Mbeke na Avenue Kimbangu kule ni ngambo ya Chidasa. Najua Sebeka, najua Chidasa. Bon, nyumba tatu zimeingiliwa na majambazi na nyumba ine ndizo zimeingiliwa na jambazi. Walikuwa nao na mipanga, walikuwa na mabisu, walikuwa na mafera beton. Pesa zimepelekwa na simu za mkononi. Tuliona majambazi wa moja, jambazi moja walienda kumtafuta, alijificha, lakini mama moja aliweza kumficha kuingia ndani ya chumba ya kwake. Ule mjambazi amekutwa huko na mama mwenyewe ameshikwa, na kwa sasa anasikilizwa na ule kijana anasema abonjoba na opere. Na jana pia majambazi wengine wameshikwa huko Panzi tu, na wakubwa wa AFC M23 kwa sasa wanakuwa mikononi mwa bakubwa wako wanasikilizwa, kusema batu baache bubandi paske itaexpose maisha yao. Pale pakabare Kavumu jana habikukuwa fasile bwana Ibaki, ngambo za Kamakombe huko Buliriko nafasi zingine Chisiru Kabulungu, kulisikika mlio wa risasi. Nasemekana ni wazalendo ndio waliweza kushambulia ngome za AFC M23 na wakaaji walibaki wakiwa na oga. Mepia mardi passé huko Kabulungu kulikuwa affrontement entre AFC M23 na wazalendo, na wakaaji sasa kwenda shambani inakuwa changamoto. Ulisikia huko Mudusa nako ilikuwa tu ekaeka, manyumba zilishambuliwa, ilishakuwa bastion ya insécurité huko ngambo. Ni kusema watu wanaendelea na kutatizwa. Bo kulionekana pia ekaeka masizer karande huko Kavumu centre, fasi wanaita lavage ya kwa Mukenge, kwa wale wanajua huko ngambo za kwa Kauchu, ni mshamuka ambaye anajulikana huko Kavumu. Kulikuwa jeshi moja ambaye alizozana na mtu alikuwa na sukula gari, na jeshi aliweza kufyatua risasi. Kwa bahati mbaya imemkamata compagnon d'elite wa kwake huko Buloho Buhinda, kule ni Kavumu tu groupement ya Bugore. Nasemekana pia kuna majambazi ambao wameingilia watu ndani ya manyumba, ma 19, matelefone na pesa zimeweza kupelekwa. Ni kusema vitu ni zigiri zagara. Katana mardi passé tariki 24 Machi, mtu mmoja kuzania mzalendo amejitokeza huko Mugeri, ni muvilaje ya Mwanda. Huyu ameweza kufyatua risasi kwa mtoto, baba na mama wa jamaa walikuwa wa jeune couple. Mtoto amefariki hapo hapo, mama amepelekwa kwenye hospitali, lakini baba pia ameweza kufariki. Selo habari ambazo tumeweza kuzipata kutoka Irambi Katana, zaidi pale Pamugeri. Na huyu mtu kuzania mzalendo amekimbia yake, ameshutumu jamaa hili kuweza kwamba baba wa jamaa amewasiliana na AFC M23 kwa mambo ya kuzania. Pale Kafurumaye ni mtangamano wa Kabare tu mgrupema ya miti, nyumba nyingi zilishambuliwa pale Kamaliongo, kwenye wanajua Kafurumaye kwa mpaka na parki ya Kahuzi Biega kwa tariki 26 Machi ma 23h, nyumba mbili zimeingiliwa na majambazi, vitu vingi, pesa, simu za mkononi na vitu vya nyumbani, manguo na vingine vimeweza kupelekwa, na mlio wa risasi ulisikika huko. Mama moja alipigwa vikali na kupelekwa kwenye hospitali.
Pale Paizege tariki 24 mwezi huu cité minière ya Karembu, pale tunakuwa Mwalungu, nasemekana kuna kundi ya kumiliki silaha ambayo imejitokeza hapo na watu wamefariki hapo. Miongoni mwao mnakuwa jeune président wa bajeunes ya huko, watu wakala ni huko tu Walungu, wanalia nao kama bitu haviko facile, insécurité grandissante, hali inaendelea kuwa kabisa ya hekaheka. Usiku wa leo samedi kuamkia leo tunakuwa huko mterritoire ya Walu ya Mwenga huko Kamituga, wanasema groupe armé Nyakiliba mtu mmoja kuzaniwa mzalendo ameweza kumuua mtoto wa miaka 6 ya kuzaliwa, uni garçon. Tuliona pia kwenye mitandao jana, ilikuwa majira za saa 1 pale Lugushwa nako kulionekana mtu mmoja kuuawa pale pamapale siku ya ine. Pia mnafahamu kama Shabunda mama moja ameweza kuuawa, alikuwa anaenda kuzaa kujifungua, alienda ku maternité, likutanana na jeshi moja na ujeshi ameweza kumfyatulia risasi na mama ameweza kupoteza maisha. Unasikia kama situation iko bien. Tunaenda pale Kadutu. Jana mlio wa risasi ulisikika ngambo ya huko Kanteve, huko ngambo za Kanteve, wanasema huko Nyaruzimia, ha? Nyaruzimia huko wanasema mtu mmoja ameweza kufariki kutokana na majambazi ambao wameweza kujitokeza na kuweza kummalizia maisha mwanaume mmoja. Ni kusema hali kama na ile, wanasema yeye aliweza kuuawa mubutiki pale Nyaruzimia, ha? Bon, tunatoa pole kwa jamaa, tunaomba bakubwa ba multiplier, hein? Marondo kusudi wakaaji wajisikie wako bien. Donc insécurité ulifata pia hali ya usalama mdogo mjini Kinshasa. Ule médecin pasteur Bwana David jana alisikilizwa na alijidéfendre, ba médecin balimususpendre pour 3 mois. Ule mwenye video inatembea, sijue namna gani video kama na ile ambayo
Bon, il faut qu'on explique raia bien, hein? Population, il s'agissait de quoi?
Bon, nawaza uta expliquer
Au sio utamaliza, endelea kuwa na habari ya usalama mdogo.
Donc
Habari ya bwana Dr. David
bwana Dr. David kusema hali ya usalama mdogo. Bon, pale ku rond-point ya ISP le dimanche après bale babiana benye balienda kutombola, balianza ma manifestation yabo, tukasikia mlio wa risasi pale ku place, tukasikia kama balikuwa dispersés, mais tulibaona banashuka Nyawera, hatujue balikuwa naelekea wapi. Bon, bitu bilikuwa zigiri zagara, mais insécurité natanda presque mu territoire za province ya Sud Kivu. Bon, inalomba bakubwa de tout côté benye bako du côté ya Uvira junjo kwenye liwali Purusi iko na huku ngambo tuko na liwali Busu Bwangu Nshombo Patrick, wajitahidi kwa kuboresha usalama, lakini MCCO territoire ya Shabunda na Mwenga wanasema wataandamana contre ile insécurité, jua wa comprendre namna gani watu watakuwa na uwawa na watu wanajulikana vizuri, na kulomba serikali kamate jukumu za kwake.
Busu Bwangwi.
Donc hali kama na ile njo zenye ziko bwana Ibaki, sécurité hatuwezi maliza paske biko bya trop. Hali ingine ni tunaenda kwa ngambo ya usalama mdogo, kuko artiste wanamwita Lucky Justin ni artiste très connu na nyimbo zake zinaleta fora. Ça fait des semaines porté disparu, mpaka hivi hayaonekana. Bon, kuko wengine, kuko élève mwingine tuliona jamaa yake inatutumia kama kijana wao iko mu 4e année des humanités, ni finaliste, naye porté disparu mpaka hivi hayaonekana. Mwingine walituambia naye porté disparu au niveau ya paysage, familia yake nayo inalia kama ule mtu bado kuonekana. Donc tunaomba bakubwa kumultiplier vigilance, na wakati tunafika pale kuomba service wakuwe vraiment réceptif kwa ajili ya ile na kutafutisha wale watu ambao wanaleta usalama mdogo. Ingine tulikuwa Kadutu, kuko dossier Bolo Kasha, nawaza tulishaizungumzia juu ya mama moya mwenye iko munyumba ya famille na mbele mama yao aweze kufariki, juu kuko mama mwenye alikuwa anachunga mzazi, mama Furaha, kasema bakie munyumba ya jamaa pamoja na wengine, na kawaambia wabakie na amani, mapatano, mazungumuzo. Lakini kwa sasa mama yule aliweza kuboresha ile nyumba, akajenga, akatia mbao, akatia mchanga, na wanamemba wa jamaa wamoja wana estime kama nyumba inafaa iuzishiwe, na ule mama aliweza fungwa ngambo ya Kadutu, aliweza kuinterpeller ku commune ya Bagira. Tuliweza kuita bakubwa yote wenye banahusika, na tulifika mpaka ku desert ya huko Kadutu kwa kuweza kujua hali inapitikana namna gani, sababu mama yule aliweza kusikilizwa, alikuwa nafungwa siku zilipita ku commune ya Kadutu. Tuliweza kumuita mama ambaye anaongoza desert, alitupokea na akatutuma kwenye adjoint wake iko. Tulizungumuza na meya wa muji pia Nicolas Kyalangalilwa, na tunajua kama solution. Mama alirudi nyumbani, mama alirudi nyumbani, na bakoba alituambia kama kuna kakabo mwenye iko ngambo za Uvira, akifika wazungumuze mujamaa.
Itapatikana.
Mimi najua na memba wa jamaa wote wako wanatusikiliza. Ça ne sert à rien batu ya jamaa moja waende kushtakana juu ya problème ya manyumba tusa, mwangalie vizuri.
Bakulani. Baikale basikilizane.
Bon, ingine ni kusema ya kwamba commune ya Kasha na commune ya Panzi balinommer, Kinshasa imenommer vice ministre wa intérieur, amenommer ba bourgmestre ba ile macommunes, mais commune zenyewe atuyue maofisi zao zinakuwa wapi, watumishi wako wapi.
Panzi. Ziko wapi?
Lakini pia gouvernement ya Kinshasa hapa ni AFC M23 njoyo iko hapa Bukavu inagérer,
Iko na gérer. Manake Kinshasa na nome kwenye M20 iko.
hatujue biko aye, ni mambo ya nchi labuda
Na kwa ile point il faut kusouligner kama bandugu yetu ya Kasha na bandugu yetu ya Panzi benye banasema kuwa ni bwenjo balikuwa mulite. Banasema kuwa wanakuwa pembenize.
Iko
Ase boyo sasa walikuwa naandika ile manote yao, ma lettre ku présidence, unasikia sema délégation ilienda hata kine. Ase bonjo benye balichoma.
C'est Kasha qui gagne, c'est Panzi qui gagne, njo matermes za beke.
Ilishaleta mimi nakwambia bwana David ilishaleta kasheshi ingia magrupu utaona. Banasema shinjo maana yake sasa tunaivisha. Banaleta mtu mwingine. Mbo lite mtu anaibebaka fopa na hata kulako.
Bon, bakulite banalitaka tu, hein? Bakulite banalitaka tu, mais
Mais est-ce que bebalitia nabo batareconnaître qualité ya benye bali ba hein?
bon, hali ingine ni
Mais est-ce que na batatumikaka njo ingine question ile.
Rais mtiifu Joseph Kabila Kabange JKK, sénateur Avinjo aliweza kujiexprimer pana utube wake ku
JKK. Soudanisation.
media za Belgique.
Njo mwe inaleta tatizo ile.
Amesema iko tu Goma, iko nyumbani, alipata nyumba yake depuis 1999, c'est de son droit. Na amesema ya kwamba ameongea mambo mingi,
Anasema hali yenyewe Mkongo inataka fanana ya Sudan.
hali ya Kongo isitulete mu Sudan.
Amesema uongozi mbaya, vitu haviko bien, vitu vya mingi vimezungumuziwa, vitu vya mingi vimezungumuziwa.
Bimesemeka
Na kuko bwana Willy Bakonga anaomba Mungu, Mwenyezi Mungu amuondolee miaka 5 aipatie Rais Tshisekedi.
miaka 5.
Bon, yanasema vile ase anaona vitu biko bien kungambo yake. Kuko ba militants ya Lamuka benye balipigwa vikali huko mjini Kinshasa, na bengine sasa wanaonekana koro koroni, waliweza kuandamana kukatala mambo ya kubadili katiba, changement de la constitution.
Wewe.
Fayulu ameweza kujiprononcer. CENCO inasema ça ne sert à rien tafuta kubadili katiba wakati hali nchi iko mwekaeka. Wanasema dialogue njo dialogue. Watu wa pouvoir wanasema sivyo. Parti AFDC allié, bwana Otoba hizi, huyu ndugu ni wa sénateur wa Bandundu.
Zigiri Zagara. Rutshuru nisikia. Bandundu.
Ni wa Bandundu, Baizi Oto ni wa Bandundu. Natafuta nyanganya bwana Modeste Bahati Lukwebo.
AFDC yake.
AFDC naye anaunga yake. Mais huyu bwana alienda shitakiwa ku justice. Juu alifanya congrès na huyu bwana alikuwa ndani. Congrès inapatia bwana Modeste Bahati Lukwebo 5 ans
Yana atamtosha kusenka yake.
comme président statutaire.
Mais l'histoire se répète.
L'histoire se répète, est-ce que narudia mu bya Nene Nkulu.
Tulionaga banene nkulu bilikuwa vile vile.
Donc
Ile yote tungali tutagusia hapa hivi.
bile vyote tutabigusia mwa kipindi.
Tungali tutadévelopper.
Jana bwana sénateur Norbert Basengezi Katintima alidéposer, n'est-ce pas, candidature yake wale poste Lukwebo alikuwako.
Basengezi Katintima. Candidature yake. Kwa ile poste yenye Lukwebo alitoka hapo. Sud Kivu kigani.
C'est le Sud Kivu qui gagne toujours. Bon, ni zigiri zagara tu, ni zigiri zagara.
Tutachambua pale nako.
Hali yenye naongelewa parce que Conseil ya Nations Unies liweza kujiréunir nawaza le 26 26e jour ya hii mwezi ya Machi hii mwaka kuzungumzia juu ya hali ya Kongo.
Donc
Ilikuwa inaonekana kuko heka heka kati ya wakubwa wa dunia, la Russie, la Chine, la France. Unajua minerais nona neva hawezi kula wepeki na benzako bako banakuangalia, bakasema hivi byenu muko Trump uko nasema ile ni mambo yako, tuzungumuze kwanza à l'interne, shie kwanza huko Bulaya tujue vitu vitakuwa bien. Bon, wamesema kama wanakubali, lakini mambo ya Doha haiko tena, inaenda Swiss.
Banaenda Suisse sasa.
Swiss sasa nilibambia Kongo ni mkate, ni nyama ya tembo.
Tutazungumzia ile yote.
Na hii vita msikuwe mnashitaki watu, oh Rwanda, oh la RDC. Ni boro ya bazungu, ni boro ya bazungu abo njo bana décider vile banapenda.
Banaenda pigia masolo Suisse.
Donc hali njo yenye iko mu inchi ile, tunachunga tuone. Bamoya banasema retrait, mais tulifata meya wa muji wa huko Konoro Kivu, yeye anasema balibambia 30 km bareculer à 30 km.
Tutamusikia hapa. Bamwa banasema retrait, eske batatoka batatoka.
Na jana tulikuwa na Elia Bibu alisema sasa hawataenda fasi.
Mimi nawaza batasikia, tuko na masauti hapa ya viongozi wa AFC, tuko na sauti ya meya kule.
Alisema hawataenda fasi que bile vyenye biko vinasemeka ni habari tu za mitandao, habari za mitandao, mais njo vile dossier zinaenda.
Zinaenda.
Nafikiri kama kuko President Tshisekedi njo alikuwa kule Bandundu hii mardi 24e jour du mois de mars walifanya 13e conférence des gouverneurs.
Ya ba gouverneur kule.
Bagouverneurs bote banasema loyauté, bote banaitika kama changement ya constitution, banakubali vyote, asi hakuna vya kudébattre. Hali ingine ni chakula kupanda kwenye bei ya kwenye soko, vizaa vinapanda bei, hatujue sasa vitakuwaje. Eske ni vita ya M23? Eske ni vita ya Ukraine njo yenye natuma vita inaendelea?
Bon, hatujue, njo vile njo habari tulikuwa nazo zile habari ziko za trop mwingine. Nous espérons bitu bitakuwa bien.
Bitakuwa tu bien.
Bitu bitakuwa tu bien. Tulisoma majournaux kutoka Kinshasa za vendredi zenye antuka Senko inapiga kumeza. Moise Katumbi naye amezungumuza naye, pas question. Bon, voilà un peu njo dossier ile bwana.
Merci, merci David Cikuru. Mimi nasikia unagusia ulimwengu mzima kabisa. Unagusia ulimwengu mzima, mimi Hakugusa-
Hatukugusia ulimwengu mzima paske kuko vita ya Iran na nani na Israel.
Na Amerika.
Etats-Unis na soutenir Israel. Trump alikuwa anasema baweze kuzungumuza, mais Iran inasema kama mpaka wa mwisho akufe, abapendi yabo mazungumuzo, wameweza kuwahumilier. Italie nasema Trump iko président wa Amerika, haiko président wa Italie, na Italia haiwezi itika mtu aende bakamate rais mchumba yake, eh? Président élu par la population. Trump asa najiona kibamba nabo sasa bataangalia bitakuwa je. Alipana 48 heures, akapana 5 jours, akapana 7 jours. Iran iji jiamende banze négociation. Mais nchi nyingi za Ulaya zinasema banégocier tu paske Iran nayo haiko facile, nayo maintérêts za Amerika. Unasikia déjà Qatar, unayua balibombarder, ili bombarder Qatar.
Wewe.
Bon, sijue itaweza kuwa miongoni bana déplacer bietu bya bya Doha Binaenda sasa Swiss.
Bya Doha binaenda Suisse.
Ewa, ni twende kwanza vile.